Tusimame na Mungu ni miongoni mwa maneno ambayo Rais Dr. John Joseph Magufuli alikuwa akiyarudia kuyatamka mara kwa mara. Hakika ni simanzi na majonzi kwa Watanzania kile tunapoiwaza tarehe 17 ya mwezi Machi, siku ya Jumatano, ambayo makamu wa rais wa Tanzania Samia Hassan Suluhu alipotangaza kifo cha Rais Magufuli. Tumezungumza na wakili kutoka kampuni ya Avis Legal, Jabir Hamza, atueleze ni utaratibu gani wa kikatiba na inakuwaje pindi linapotokea tatizo kama hili.
Kwa majina naitwa Wakili Hamza Jabel kutoka Avis Legal. Ningependa kutumia fursa hii kuweza kuwapa pole ndugu zangu wa Tanzania wote kwa kifo cha Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini mimi niseme tu kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 iko wazi tu, inasema ikitokea changamoto kama hii, rais amepoteza maisha, basi makamu rais atachukua nafasi hiyo, atakuwa rais na yeye ataapishwa kama utaratibu ulivyo, na ataweza kuwa rais kwa muda uliobaki, kwa kipindi hiko ambacho kimebaki cha urais ambacho rais aliyekuwepo madarakani alikuwa anaendelea. Lakini niseme tu Mheshimiwa Rais ambaye atakuwa ameapishwa, ambaye ni makamu rais, yeye atachagua jina, atapendekeza jina la nani aweze kuwa msaidizi wake ambaye ni makamu rais. Jina hili litachukuliwa na litapelekwa bungeni kwa ajili ya kupigiwa kura na wabunge. Na wabunge wakiweza kupikisha kura 50, basi mtu huyu atakuwa makamu rais. Lakini hizi zote ni baada ya mheshimiwa rais mpya kuweza kupropose hilo jina na kuweza kupeleka kwa watu wa chama, kushirikiana na chama katika mjadala wao, wakikubaliana, then huyu mtu anaweza kuwa makamu rais. Na niseme tu kwamba rais ajaye ambaye ni makamu rais atachukua muda wake huo kwa kipindi tu kilichobaki. Niendelee kwa kusema kwamba sisi kama Watanzania katika kipindi chetu hiki kigumu tulichokuwa nacho, basi tuwe pamoja, tushikamane, tuweze kufanikisha zoezi zima la kumhifadhi Dr. John Pombe Magufuli. Lakini niseme tu tutumie fursa hii kuiombea familia katika kipindi hiki kigumu. Sisi kama Watanzania wote kwa pamoja tushirikiane, tuweze kusikiliza mamlaka zinasema nini, tutii sheria. Nafikiri kila jambo litakuwa salama.